Tukigeukia upande wa Dar es Salaam Young African, mshambuliaji mpya klabu hiyo Hafizi Konkoni amesema kuwa amekuja Yanga kuwatumikia wananchi na si kuvaa viatu vya aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo Fiston Kalala Mayele ambaye ametimkia ndani ya Pyramid. Konkoni amesema hayo wakati akihojiwa na moja ya chombo cha habari ya Mayanga TV, moja ya chombo cha habari cha klabu hiyo, na akiwa pale Avic Town, na kuongeza kuwa yeye atafanya kazi yake kama Konkoni na si kama Mayele, kwa sababu Mayele amefanya makubwa ndani ya klabu hiyo na yeye atafanya kwa uwezo wake kuyafikia malengo ya klabu. Konkoni mwenye umri wa miaka 23 amesajiliwa Dar es Salaam Young African hivi karibuni kutokea Bechem United FC ya nchini Ghana ambaye ameitumikia kwa takriban miaka 7. Ninukuu kidogo alichokisema. Amesema, nimefurahi sana kwa mapokezi, ikiwa rahisi kujiunga na moja ya klabu kubwa barani Afrika. Nimekuwa nikiifuatilia Yanga kwa muda mrefu. Hata hivi karibuni kwenye mashindano ya CAF nimefuatilia baadhi ya mechi na ni klabu kubwa, lakini pia ni klabu bora. Najisikia furaha kujiunga na klabu hii. Striker aliyekuwa Yanga Fiston Mayele amefanya makubwa, hivi mashabiki wanategemea makubwa zaidi kutoka kwangu. Nitajitahidi kwa kama Hafizi Konkoni, siwezi kuwa Mayele. Nitatoa mchango wangu wote kwa timu na kuwapa furaha mashabiki. Mashabiki wengi wa Dar es Salaam wanatamani mchezaji huyo awe na uwezo kama Fiston Mayele ambaye ameondoka na kuacha alama kubwa klabuni hapo, ambapo kwa misimu miwili amefunga mabao 54 na kusaidia timu yake kubeba mataji 6 akiwemo ligi kuu mara 2 na katika fainali ya kombe la Azam Sports Federation, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Kwamba Konkoni hajiamini ama tatizo liko wapi?
Ya, kwanza mi nimependa sana alichozungumza kwake yeye kwa sababu Haji amekuja kuziba pengo la mtu ambaye hawezi akavaa viatu vyake na hawezi akawa yeye, kwa sababu kwa vitu ambavyo amevifanya basi hawezi akawa anafosi kucheza kama yeye, kwa sababu wakati yeye anacheza mwalimu ambaye alikuwepo alikuwa anamtumia kutokana na mahitaji yake na alikuwa na mchango mkubwa na alimuofa mwalimu kwa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Anachokiangalia ni yeye anachohitajika kukifanya kwa wakati huu ambayo yupo ndani ya kikosi cha Young Africans kwa wakati huu, na sehemu ambapo anatakiwa kuangalia nini ambacho anatakiwa kufanya ili wakati yuko Young Africans mashabiki waone kweli huyu ni ingizo ambalo limeingizwa kwenye timu kwa ajili ya kuja kukava nafasi ya mtu fulani kwenye eneo fulani kwa mtu ambaye ameondoka. Akibaki kusema kwamba atafanya yale Fiston ambayo aliyafanya itakuwa ni uongo na hatoweza, atakuwa na mzigo mkubwa ambao yeye anakuwa anajibebesha, mzigo ambao siamini kama hataweza kuutekeleza kwa 100%. Na kama ataangalia kwamba mimi natakiwa kufanya kama mimi, basi atakuwa ana mzigo mwepesi au ana kitu chepesi sana ambacho anaweza akakiweka mabegani kwake akakimbia zaidi ya kilomita 90 akiwa na nguvu ile ile kutokana na jinsi ambavyo yeye atakuwa anafanya uwanjani. Kwa nini nimezungumza hivyo atakuwa na mzigo mwepesi? Ni kwa sababu atakuwa akilini mwake haweki mawazo ya mtu ambaye ameondoka tayari alishawaachia shangwe kwa mashabiki kwamba alifanya kitu kikubwa. Yeye anachotakiwa kujenga sasa hivi ni kujenga ufalme wake ambao mashabiki wenyewe watabaki kuimba na kusahau akilini mwao kwamba kuna mtu ambaye amewahi kukaa kwenye hii klabu au kwa msimu uliopita aliwahi kucheza hapa, alikuwa anaitwa Fiston Mayele. Atabaki tu kwenye historia yao, lakini sio kwenye vile vitu ambavyo yeye atakuwa anavifanya uwanjani. Watakuwa ni muda wake sasa huu wa kutengeneza jina ambalo mashabiki kwa msimu huu wa 2023-24 watamuimba na kuamini kwamba huyu ni moja ya goalkeeper, moja ya striker ambayo tumemsajili kwenye timu, basi amekuja kwa ajili ya kutupa sisi furaha, na furaha ambayo sisi tunahitaji ni kuona kwamba wewe unapachika magoli kimiani. Na siku zote striker unamuimba tu kwa kitu kimoja ambacho anakuwa anakifanya. Ukimwona uwanjani anapachika magoli, basi watu wote watakuwa wanaanza kusema kwamba huyu ni moja ya the best striker kutokana na kile ambacho atakuwa anakifanya, kwa sababu jukumu ambalo atakuwa analolifanya ni kwamba watakuwa lile jukumu ambalo analifanya watu wengi walikuwa wanalihitaji, jukumu la kukwamisha mipira kimiani. Na ni kwa nini leo watu wanaona kwamba Haaland ni moja ya striker ambaye ni hatari zaidi? Ni kutokana na kile ambacho anakuwa anakifanya uwanjani, kwamba anapachika magoli. Leo watu wanarejea kwa Robert Lewandowski, wanaona kabisa kwamba Lewandowski ni mtu hatari ambapo linapokuja lango, lakini watu wanarejea kwa Fiston Kalala Mayele, ni mtu ambaye alikuwa ni hatari ambapo anapopachika lango. Watu wanarejea kwenye ubora wa Hamisi Tambo wakati akiwa na huo ubora wa mtu kama ubora mtu ambao alikuwa nao kama mtu kama Meddie Kagere, Ubora wa mtu ambao alikuwa nao, watu wengi ambao mtu kama John Raphael Bocco akiwa kwenye ubora huo, watu walikuwa wanaona hao ni bora kwa sababu walikuwa wanafanya lile jukumu lao ambalo watu wengi walikuwa wanaliwaza wakiwa wanaenda kutazama mchezo wa mpira wa miguu. Wanajua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza akafunga na anaweza akaisaidia timu. Sasa kwangu mimi napoitazama yeye kama alivyosajiliwa, kitu ambacho anachokitazama ni kufunga magoli na kuwapa timu kile ambacho anakuwa anakihitaji. Sasa nirejee kwenye aina ya ubora ambao amekuwa nao. Kwanza amekuwa na ubora mzuri kwenye timu ya taifa, amekuwa akishirikishwa ya Ghana, lakini ukirejea ni mtu ambaye ameshacheza hadi barani Ulaya. Kwa hiyo tunaweza tukasema ana experience na anakuja kwenye ligi ambayo yenye viwango vya juu na ligi ambayo inakuwa na ubora, na anakuja kwenye klabu ambayo inakuwa ina mahitaji ya mtu striker ambaye anaweza akawapa kile kitu ambacho wao walikuwa wanakihitaji kwa muda ambao mtu kama kwa muda sahihi kwa mtu ambaye alikuwa ameondoka. Kwa hiyo nafikiri tutamjaji zaidi kwenye season itakapokuwa inavyoendelea, ni aina ya mtu gani ambaye huyu ambaye Young Africans wamuingiza, ukiachana tu na takwimu ambazo tunazitazama kwenye karatasi ambazo zinamuonyesha kwamba ni moja striker ambaye ni mzuri, lakini mimi na mtabaki na hizo takwimu kwenye vichwa vyangu kuja kuviangalia na kuvikalkuleti zaidi pale ambapo msimu utakapokuwa unaanza kwamba huyu ni aina ya striker wa aina gani na anakuwa na mchango gani ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa hivi hauwezi ukaacha kusema kwamba ni striker ambaye atakuwa na mchango kwa kiasi kikubwa ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu takwimu ambazo unazoangalia unaziona kabisa kwamba hizi ni takwimu ambazo zinambeba na ni mahitaji ambayo yatakuwa ni sahihi ndani ya timu ya Young Africans.